Chair. Ni mimi peke yangu ama ni kweli kwamba katika historia ya mwezi Januari huu ndio mwezi unaokimbia zaidi? Kwa sababu hata ukipita katika social media hauoni watu wakilalamika kama zamani kwamba huu mwezi Januari huwa unakuwa una siku 40, na sioni watu wakisema Januari. Vipi bwana, mambo yako vizuri bila shaka. Wewe unaonaje? Nataka nione maoni yako katika sehemu ya comments. Karibu sana katika The Blackchair leo hii. Mimi ni Frederick Bundala Skywalker. Kama kawaida, show hii inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa hapa SNS. Tunakusanyia mambo kibao yaliyo trend hapa nyumbani Tanzania, na wakati mwingine panapotokea basi huwa tunaangalia yaliyotokea nje, lakini leo tutakuwa ndani zaidi, na nikuambie kwamba weekend iliyomalizika, tukio kubwa zaidi ambao limetawala vichwa vya habari hasasa vya masuala ya udaku ilikuwa ni timbwili ama ugomvi wa madada wawili wa mjini ambao wanafahamika. Namzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Tahia, na hii ni kutokana na kile ambacho Tahia amemshutumu Hamisa Mobetto kwamba amemnyakulia bwana wake. Kwa maana hiyo ni kwamba Tahia amempa jina Hamisa Mobetto la nyakunyaku, kamchukulia bwana wake na hakumlazia damu, akamvagaa katika WhatsApp, mwambie bwana, vipi bwana, nasikia uko na jamaa vipi? Hamisa kabisha pale katika hiyo conversation ambayo Tahia aliamua kuishare na kuiweka katika akaunti yake ya Instagram akisema kwamba Hamisa amemchukulia bwana wake. Tuliweka hizo conversation, haina haja ya kuziweka tena hapa, lakini hicho ni kitu ambacho kime tengeneza headlines katika weekend iliyomalizika. Baada ya hapo tuliona kwamba Hamisa Mobetto pamoja na kubisha na kufanyaje na kurushiana maneno makali kati yake na Tahia, baadaye aliamua kumweka huyo mwanaume ambaye anafahamika kwa jina la Alex, ambaye alikuwa naye Zanzibar na ambaye sasa imefahamika kwamba ni kweli alikuwa na uhusiano na Tahia kutokana na picha ambazo zimewahi kuonekana ama zimeonekana baada ya hapa ya Tahia akiwa na huyu Alex. Na huyu Alex anaonekana ni kijana ambaye ana pesa zake, magari ya kifahari. Miongoni mwa picha ambazo Hamisa alishare zinamuonesha Alex akiwa mbele ya ndinga za ukweli, Range Rover na zingine. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Hamisa ametulia katika mikono ya mwanaume ambaye sasa hivi pia naye yuko vizuri sana kifedha. Haijulikani anafanya kazi gani, hatumjui vizuri, lakini bila shaka kadri siku zinavyokwenda na kama Hamisa akiamua kutuweka katika ulimwengu wake wa kimahaba, basi tutaweza kujua anafanya kazi gani ama ni biashara gani ambayo anaifanya. Lakini tunachoweza kufahamu kutokana na picha ambazo amezishare Hamisa inaonyesha kabisa kwamba Alex sio wa mchezo mchezo. Lakini kama unavyokumbuka ni kwamba kipindi ambacho Hamisa Mobetto ameachana na Diamond Platnumz na kipindi kile ambacho yupo na ugomvi na Wema Sepetu, mtu aliyekuwa nyuma yake katika kumsaidia katika mambo kupigana hiyo vita alikuwa ni Mange Kimambi. Na unakumbuka Hamisa alipokwenda Marekani, basi mwenyeji wake akawa pia ni pamoja na watu wengine, akawa ni Mange Kimambi. Wakakutana, wakapiga picha, wakazungumza, akamsifia sifa kama zote. Kwa hiyo wengi tulijua kwamba atasupport kila move ambayo ataifanya, lakini ndio hivyo tena, hajasupport hiki ambacho amekifanya Hamisa Mobetto, hasa kuingia katika vita hiyo na Tahia na vile vile jinsi ambavyo ameitambulisha hiyo kapo yake. Lakini kingine ni kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kufahamu sasa kwamba uhusiano kati ya Hamisa Mobetto na Josh Adeyeye, mcheza basketball wa kule Marekani, ulikuwa ni wa kikazi tu, haukuwa wa kimapenzi kama ambavyo tuliaminishwa na yeye mwenye Hamisa hapo wakati anamtambulisha, na baada ya kuwa amemshirikisha katika akamtumia kama modo katika video ya ngoma yake. Kwa hiyo Mange akasema kwamba hicho ni kitu ambacho Hamisa alikientertain na hakutaka kuwaambia mashabiki wake mapema kwamba guys, hii ilikuwa ni kazi tu, huyu Josh wala sio mpenzi wangu, ilikuwa tu ni hayo mambo ya kazi. Lakini kwa mujibu wa Mange ni kwamba Hamisa ali-entertain hiyo kitu yeye ambacho amekiita kama ni kiki za kijinga na kusema kwamba anafata kile ambacho Wema Sepetu alichokuwa akikifanya. So hayuko positive na uhusiano mpya wa Hamisa Mobetto na Huyu jamaa Alex anahisi kama vile ni kwamba huyu ni kijana ambaye sio muoaji, sio mtu ambaye anaweza akamkubali Hamisa kama mama na kuwa stepdad ama baba wa kambo anayefaa kwa wanaye. Nikuulize pia wewe mwana SNS, wewe ambaye pia unaweza kawa ni shabiki wa Hamisa Mobetto ama ni mtu ambaye unawafahamu hawa watu na unawafuatilia, unahisi alichokifanya Hamisa Mobetto amekosea, namna ambavyo amemtangaza mpenzi wake, jinsi hizi tuhuma hizi za kumnyang'anya mwanaume tahia, na namna ambavyo Hamisa ameingia katika drama mpya ya mahusiano? Tupia komenti yako niweze kuona mtazamo wako. Hii ni The Blackchair inakujia hapa SNS kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavisubiria kwa hamu kubwa ni ndoa kati ya Elizabeth Michael aka Lulu pamoja na DJ Majay. Na bila shaka huu mwaka hauwezi ukaisha hawa watu hawajaoana, kwa sababu tayari washamaliza, washachumbiana, washavishana pete. Kwa hiyo kilichobakia tu ni ubwabwa, na sijui hiyo tarehe itakuwa ni lini. Lakini kitu ambacho Lulu sasa hivi ambacho watu wanamzungumzia ni jinsi alivyoweza kurudisha mwili wake. Wakumbuka baada ya kuwa ametoka gerezani alikuwa amenenepa kwa kiasi kikubwa sana. Unakumbuka akawa hapost chochote, alikuja kuanza kuposti walau kidogo baada ya adhabu yake kuwa imemalizika kabisa mwezi wa 11 hiyo. Sasa hivi ameanza kuwa na post mara kwa mara, lakini wiki hii ameshare picha hizi katika akaunti ya Instagram zikimuonesha Lulu akiwa amebadilika kabisa, amerudi tunaweza kusema kama miaka 5 nyuma, amekuwa mdogo zaidi. Sijui ametumia tekniki gani, hatuoni kama ni msichana ambaye anafanya mazoezi sana hivi karibuni. Lulu amebadilika sana na watu wameona kabisa mabadiliko haya ni makubwa, amekuwa mtoto zaidi. So wewe una mtazamo gani kuhusiana na muonekano huu wa Lulu sasa hivi? Tupia komenti yako niweze kuona. Bila shaka una mengi zaidi ya kumsifia jinsi ambavyo kwa sasa anaonekana. Lakini kama nilivyosema ni kwamba anasubiriwa kwa hamu sana pia katika masuala yake ya kazi. Sijui sasa hivi atafanya nini, atarudi katika movie, katika tamthilia ama katika miradi gani? Hicho ni kitu ambacho nakisubiria kwa hamu kubwa kuweza kuona kutoka kwa Lulu. Miongoni mwa pengo kubwa sasa hivi katika muziki wa Bongo Flava ni kupotea kwa Ommy Dimpoz. Amepitia mengi sana Ommy, kufuatia kufanyiwa upasuaji wa njia ya chakula kule Afrika Kusini, na kuna wakati akafanya interview ile ambayo ilikuwa exclusive kabisa, lakini akarejea tena pia katika mitandao ya kijamii akawa na share. Kuna wakati akapotea, na mara ya mwisho Ommy Dimpoz ameshare chochote katika akaunti yake ya Instagram ni Disemba 1. Disemba 1 ndio picha yake ya mwisho ilionekana katika akaunti yake ya Instagram. Na kama unakumbuka hapo juzi kuna washenzi fulani wakaanza kuzusha kwamba Ommy Dimpoz amefariki, sijui RIP Ommy Dimpoz na mambo kama hayo, kitu ambacho hakikuwa ni kweli na uongozi wake ukakanusha. Lakini kabla ya hapo pia wakawa wanasema kwamba amepelekwa Ujerumani, sijui amezidiwa na mambo kama hayo. Lakini kikubwa zaidi ambacho ni cha ukweli ni kwamba Ommy Dimpoz haonekani kabisa katika mitandao ya kijamii. Lakini siku ya Jumatatu, thanks kwa msanii wa nchini Kenya Willy Paul ameonyesha picha mpya akiwa na Ommy Dimpoz. Ni picha ambayo ameweka katika akaunti yake ya Instagram na kuandika tu happy to see you my brother Ommy Dimpoz. Na unamuona Ommy Dimpoz akiwa ameinama hivi kama anatafakari mambo mazito hapa. Lakini kama ambavyo unamuona ni kwamba bado mwili wake haujarudi, kwa sababu Ommy ni mtu mwenye umbo fulani hivi kubwa, lakini katika hii picha anaonekana bado umbo lake limepungua kwa kiasi kikubwa. Kiukweli kwa matatizo ambayo Ommy Dimpoz amepitia so far ni mazito sana, anapitia wakati mgumu sana kwa sababu mtaji wake ndio hiyo sauti, na sasa hivi hawezi kutoa ngoma, hajatumbuiza popote pale kwa zaidi ya mwaka mmoja. Can you imagine anapitia wakati mgumu kiasi gani? Nadhani mara moja moja katika sala zetu tunapokuwa tunapiga magoti ama kwa kila mmoja kwa imani yake, ni vyema kumkumbuka ndugu yetu Ommy Dimpoz ili Mungu aweze kumsaidia kurejea katika afya yake ya kawaida na kuendelea kutuburudisha kama zamani. The Blackchair, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wana mbwembwe kweli kweli mtandaoni ni Harmonize. Huyu jamaa sasa hivi ana mbwembwe kiasi ambacho mpaka bosi wake mwenyewe haingii ndani. Mabodyguard karibu watatu wanamfuata nyuma, picha yake na stunts zingine. Na ile style yake ya siku hizi anakuwa na fegi muda wote, mimoshi minini, yale maisha ya kistar.
Yaani sasa hivi ukiangalia maisha aliyonayo Diamond Platnumz, jinsi ambavyo akitoka nje, na ukiangalia jinsi ambavyo Harmonize anafanya sasa hivi, na kama huwajui hawa wawili ukaulizwa nani unahisi ni msanii mkubwa hapa, mtu ambaye hawajui atasema Harmonize ndio msanii mkubwa. Nadhani ni njia ambayo ameamua kuitumia kujibrand. Ni gharama, lakini kuweza kumanage watu kama hawa, kulipa watu mabodyguard watatu, unaona? Na bahati mbaya tu ni kwamba meneja wake hivi karibuni waliamua kila mmoja kushika njia yake. Nadhani walishindwana katika masuala ya kazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa hivi hana manager, lakini bado msafara wake ni mzito kwelikweli ukilinganisha na DJ wake na mambo kama hayo. Lakini kikubwa zaidi kuhusiana na Harmonize ni kwamba hivi karibuni ataachia EP album yake. EP ni album nusu, inaweza ikawa na nyimbo 5, nyimbo 6, ni chache. Kwa hiyo kirefu chake ni extended play. Kwa hiyo atatoa EP album yake akishirikiana na msanii wa Nigeria Burna Boy. Ni EP ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana kwa sababu Burna Boy na mwaka huu anatajwa kwamba atafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo hii itakuwa ni njia nzuri sana kwa Harmonize kuweza kuwateka zaidi wa Afrika Magharibi. Hongera sana Harmonize, na tunaisubiria kwa hamu sana hii EP ambayo bado hajaipa jina. Tumalizie na story hii ya Wema Sepetu. Nikukumbushe kuhusiana na story niliyozungumza hapa hapa ya Lulu kwamba amekuwa mdogo, lakini pia Wema Sepetu naye ana feel kwamba amezidi kuwa mdogo zaidi. So ameshare hii video katika akaunti yake ya Instagram na akawa anaongea hapo, ukimsikia akisema kwamba anaonekana kama ni mtoto siku hizi, anasema kwamba amekuwa mrembo zaidi na anapenda jinsi alivyo. Alichoandika katika video hii ni kwamba you are beautiful, you are pretty, you are amazing. You can do it all by yourself. Some of the things you need to keep telling yourself to keep you going. Hope you all had a great Monday. Mine was awesome. Hapa anasema tu kwamba we ni mrembo, we unavutia, unaweza ukafanya wewe mwenyewe, miongoni mwa mambo ambayo unabidi ujiambie wewe mwenyewe mara kwa mara. Bila shaka ulikuwa na Jumatatu njema, yangu ilikuwa nzuri.
Hi, lovers. Hi, how are you? Oh, y'all good? I missed you. I look like such a baby these days. I don't know about y'all, but I think I look dope. I think I am so pretty. I think I am super cute. I think I am dope. Oh yeah. If you think otherwise, that's your problem. Yeah. I am so cute, wallahi. Like, super duper. Super duper. Yeah, if you don't appreciate yourself, you don't have to let anybody else appreciate you. They say charity starts at home, so yeah.
Asante sana kwa kuwa nami katika The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nyuma ya kamera amekuwa ni Baby Sky. Tukutane tena siku nyingine ambayo ni Ijumaa hapa hapa katika Kiti Cheusi kuangalia mengi ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania na sometimes tunavuka boda. Tupia comment yako katika story yoyote ambayo imekufurahisha na yale maswali ambayo nimekuuliza pia pale mwanzo, au sio? Hadi siku nyingine tena, kwa heri.